Ninawapenda sana watu wa mahali hapa.
Amen.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe ni wa thamani sana.
Wewe ni wa thamani sana.
Rudia tena mwambie wewe ni wa thamani sana.
Wewe ni wa thamani sana.
Rudia tena mwambie wewe ni wa thamani sana.
Wewe ni wa thamani sana.
Mwambie wewe ni sura na mfano Mungu aliye hai.
Wewe ni sura na mfano wa Mungu.
Wewe ni sura na mfano Mungu aliye hai.
Wewe ni sura na mfano wa Mungu aliye hai.
Leo ninaenda kutoa neno la Mungu.
Ndio.
Nitalitafsiri.
Amina.
Lakini usisahau kwamba ni mimi mtumishi wa Mungu niliyetumwa na Bwana kutoka Njombe. Mungu aliyenituma kwenye ardhi.
Amina.
Nikawaona watu wengi wamefungwa Mbeya.
Amina.
Wamefungwa na minyororo miguuni na mikononi.
Amina.
Bwana akaniambia nenda ukawafungue watu wa Mbeya.
Amen.
Na kweli nilipokanyaga mchuu, jambo lililonishangaza moja ni kumuona kichaa anaingia kanisani.
Ndio. Ndio.
Kichaa ambaye ana matakataka.
Amen.
Kichaa ambaye amebeba mafurushi ya matakataka na maugari.
Ndio.
Yule kichaa anaingia kanisani.
Amina.
Wakati yule kichaa anaingia kanisani, washirika wakaanza kukimbia. Wakati wanaanza kukimbia, nilikuwa ninaimba wimbo mmoja nasema, shikamoo Yesu.
Ndio.
Shikamoo Yesu. Shikamoo Yesu. Shikamoo Yesu. Shikamoo. Wakati ninaimba ule wimbo, yule kichaa alipigwa chini akaanguka chini. Alipoanguka pale chini, nikaendelea kuimba ule wimbo wa shikamoo Yesu. Wakati naendelea kuimba ule wimbo wa shikamoo Yesu, yule kichaa anagaragara pale chini. Ndani nilipomaliza ule wimbo kuimba, nikasikia Mungu ananiambia nenda kamkamata yule kichaa.
Amen.
Nikamkamata yule kichaa nikamleta madhabahuni.
Amina.
Nikasema kwa mamlaka Bwana umenipa mimi, Mungu wangu anafanya mambo yaliyoshindikana.
Amen.
Sitaki kusema kuwasemea watumishi wengine. Mungu wangu mimi anafanya yale yaliyoshindikana.
Amen.
Hafanyi yale ambayo na wewe unaweza.
Ndio.
Anafanya yale ambayo yameshindikana kwenye akili zako.
Amina.
Jumapili nilikuwa nasema, nilikuwa nina nafasi ya kuomba na watu wenye ukimwi, wenye BP, wenye presha, wenye magonjwa sugu, wenye makesi ambayo yameshindikana.
Ndio. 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 Yes.
Kwa sababu Mungu amenileta kuwafungua watu.
Amen.
Kuna mwingine mchungaji ameletwa kwa ajili ya kuwachunga watu.
Ndio.
Kuna mwingine ameletwa kwa ajili ya kuwahubiri watu wamkimbilie Yesu. Mimi Bwana akaniambia kwamba nenda ukawafungue waliofungwa.
Amen.
Na hiyo ndio kazi yangu. Na hiyo ndio kazi yangu mimi.
Ndio.
Nikiomba na mtu aisee, hiyo ndio neema aliyoweka ndani yangu Mungu. Nikiomba na Mungu, nikiomba na Mungu wewe, hawezi kubaki kama ulivyokuwa.
Amina.
Wa kwanza kushuhudia hayo ni mke wangu yuko hapa.
Amina.
Anaonaga mambo yanavyotokea papo kwa papo.
Ndio.
Lakini leo ninawaletea neno katika kitabu cha Mathayo.
Amina.
Kitabu cha Mathayo 7:7. Biblia inasema ombeni, bisheni, tafuteni, nanyi mtaona.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Niliposema bisheni, tafuteni, nanyi mtamwona Bwana. Unaweza kusema mbona anataka kutufundisha habari ya kuomba. Nataka nikwambie watumishi wengi wamefundisha habari ya kuomba.
Ndio.
Simaanishi kuomba ni dhambi, lakini watu wameomba lakini bado hawajaona majibu yao.
Amina.
Watu wamekesha kanisani lakini bado hawajaona majibu yao.
Amen.
Nataka nikwambie, sikiliza, kwenye maisha yako lazima uwe na baba aliyebeba majibu yako.
Amina.
Biblia inasema kwamba hakuna la kumshinda Bwana. Na kutangazia wewe mama yangu ambaye kuna wakati nimekuimbia na wimbo, kwa nini unataka kujinyonga?
Ndio.
Kwa nini unataka kujiua?
Ndio.
Tumewaletea injili isiyogoshiwa.
Amina.
Yesu yuko kwa ajili yako. Nataka nikwambie Mungu anakuwazia mawazo mazuri.
Kabisa.
Biblia inasema na mawazo ya Mungu anayowawazia ni mawazo yaliyo mema. Nami nasema kwa sababu mawazo ya Mungu anawawazia mawazo yaliyo mema. Hata hapo mwanangu nakwenda.
Amen.
Kuna wachawi kwenye ulimwengu wa roho wameweka mipaka kwenye maisha yako.
Ndio.
Lakini leo ninaamuru hiyo mipaka ikavunjike. Na yeyote Sema amen. Na ambaye hauamini unyamaze. Nataka nikwambie yale ambayo unayaona magumu kwako, kwa Yesu wetu inawezekana. Huyu Mungu wetu anaweza mambo makubwa magumu mazito ambayo yameshindikana.
Ndio. Amina.
Nikwambie usisahau kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu pastor, lakini pia ni prophet Nyundo. Nipo Kibonde Nyasi hapo, nimeletwa na Mungu kwa muda mchache. Kwa muda mchache niliyokanyaga Mbeya, watu waliofunguliwa,
Amina.
idadi yao sijui.
Amen.
Na mimi napenda sana, sipendi kutoa shuhuda za watu wengine.
Ndio.
Bwana ananitumia, asema nipo kwa ajili yako wewe unanisikiliza.
Ndio.
Hata leo naongea hivi, nyumba yako nataka kuikimbia.
Ndio.
Nataka nikwambie yupo Mungu, yupo Yesu, natangaza yupo Yesu wazi wazi.
Amen.
Nilikuwa nimewaambia watu sikia, nikawaambia watu saizi wamechoka kufundisha tu habari ya Yesu anaweza, Yesu anaweza, lakini ukienda madhabahuni watu hawaponi. Nikaumia sana. Mungu ananiambia watu wanaenda madhabahuni vile walivyo, wanarudi kama walivyo, wanaenda na shida, wanatoka na shida zao. Lakini nataka nikwambie leo Yesu anafanya kitu cha historia kwenye maisha. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Nataka nisome tu ushuhuda huu mmoja, lakini nitatamka namba zangu za simu. Kwa hiyo nitamka namba zangu za simu. Chukua namba hizi na Mungu wa mbinguni atakubariki. Piga utaji msaada wa huduma 07. Leo unaweza ukaona haifai, lakini itakufaa. 07 56 56 8 0 0 3. 07 56 56 8 0 0 3.
Amina.
Nataka nikuambie kitu. Narudia kwamba kusema Mungu wangu anafanya mambo yanayoshindikana.
Amina.
Mimi sizungumzii
Yes.
Mungu wangu anafanya mambo yaliyoshindikana.
Amina.
Lakini baada ya hapo natamani watu wabarikiwe duniani, lakini mwisho wakairithi ufalme wa mbinguni, mwisho wakaingia mbinguni.
Amina. Amen.
Sikia, haiwezekani uko duniani unateseka na mwisho wa safari ya kwenda mbinguni ukateseke.
Amina.
Natamani hapo duniani ubarikiwe, alafu unapokwenda mbinguni nako ukabarikiwe kwa ajili ya kumtumikia Bwana usiku na mchana.
Ndio. Ndio. Amen.
Nimesema Mungu wa mbinguni amenituma Mbeya, kuna kusudi, na hiyo kusudi ni lazima litimie, na watu wa Mbeya lazima wafunguliwe wenye shida zao na mateso yao.
Amina. Ndio. Amen.
Mateso yenu, Biblia inasema leteni mizigo iliyo mizito, niwape nira yangu iliyo nyepesi.
Laini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mama mmoja alikuja pale Njombe. Yule mama alikuja, tumbo lake limefungwa, ana miaka, tumbo lake anahitaji mtoto, mtoto anatafuta, imeshindikana.
Ndio.
Kabla hajakanyaga hiyo madhabahu ambayo nipo, alishakwenda kwa waganga wa kienyeji, amezunguka kwa waganga wa kienyeji wengi wa kutosha, lakini bado hakupata mtoto.
Amina. Ndio.
Alipokuja